PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Hakikisha una subscribe Uhondo Online TV. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi ametembelea mradi wa bwawa la Nyerere. Mahundi amesema lengo la kutembelea mradi huo ni kuangalia namna ya kulinda vyanzo vya maji kupitia bonde la mto Rufiji. Ameahidi kuilinda mito yote inayopita bonde la Rufiji ili kuhakikisha vyanzo vinavyojaza bwawa hilo vinasimamiwa vema.
Ziara ya mafanikio makubwa kwa sababu kama Wizara ya Maji, namna ambavyo tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuona mradi huu unafanikiwa, sisi Wizara ya Maji tutaendelea kusimamia vyanzo vyetu vya maji ambavyo ni vijito vidogo vidogo vinavyounganika na mwisho wa siku kutengeneza mito mikubwa miwili ambayo itaelekeza maji yake na kuungana ndani ya mto Rufiji. Na mategemeo yetu kama Wizara ya Maji, tutakuwa tumefanya sehemu yetu muhimu sana ya kuhakikisha bwawa hili linajaa maji mara baada ya kukamilisha miundombinu yake. La pia tutaendelea kuongeza nguvu kupitia bodi ya bonde la mto Rufiji kuona kwamba watumiaji maji wote wanafata masharti, vigezo, taratibu ambazo wamewekewa ndani ya mikataba yao, hasa wamwagiliaji wa mashamba makubwa, mashamba kama Kapunga Rice, mashamba Highlands, mashamba ya Madibira, lakini hata wale ambao hawako rasmi, ambao hawa ni wengi zaidi kama pale Mnazi Bay. Wote hawa maeneo ya Mbarali hasa ndio watumiaji wakubwa wa maji, ambayo sasa leo tuko hapa kwenye ujenzi wa bwawa hili la Mwalimu Nyerere, ambapo pale tunapopelekea elimu ya kuona matumizi bora ya maji katika mito ile, huwa tunamaanisha mwisho sasa hapa tupate manufaa, tuweze kutekeleza huu mradi na maji yaweze kujaa. Maji haya yakifanikiwa kujaa hapa, mitambo ambayo sasa hivi inajengwa, maana yake itazunguka na kuleta umeme namna ambavyo tunautarajia. Na umeme huu ukishakuwa zaidi ya mahitaji, maana yake hata bei itashuka. Kwa sasa hivi tumekuwa tukiathiri sana mazingira kwa ukataji wa miti, tukitafuta nishati katika mazingira ya matumizi kwenye jamii. Tunatumia zaidi kuni, tunatumia mikaa, hivyo tunaharibu uoto wa asili, tunaharibu vyanzo vya maji, wingi wa maji unapungua kwa sababu tunakata sana miti. Lakini kwa kutumia bwawa hili, maana yake wananchi wengi wataweza kupata fedha za kutumia umeme kama nishati mbadala kwa matumizi ya kawaida, sababu tayari uzalishaji utakuwa ni mkubwa. Hivyo naendelea kutoa wito kwa watumiaji maji wote kwenye mashamba ya umwagiliaji, basi tuweze kufuata utaratibu. Lengo ni kuhakikisha dhamira safi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inakamilika. Huu mradi ameurithi na ameupokea kwa nguvu zote. Mradi haujatetereka kama ambavyo wachache wanapotosha. Lakini nikiwa kama naibu waziri mwenye dhamana ya maji, nimeona kabisa hapa ujenzi unaenda vizuri, na sasa tutaongeza nguvu ya kusimamia vyanzo ili mara utakapokamilika maji yaweze kupatikana kwa wingi. Lakini vile vile, kwa sababu utunzaji wa mazingira ni sehemu pana, na sisi kama Wizara ya Maji Ni wale ambao tunahakikisha kuona tunafanya shughuli kwa pamoja na wizara nyingine, lakini hapa mnufaika wa moja kwa moja ni Wizara ya Nishati, kwa sababu yeye ndio atakayekuwa mtumiaji wa mwisho. Ninatoa wito itakapofika wakati, ninaamini viongozi wetu wa wizara wataketi pamoja kuona namna njema ya kuweza kushirikiano, mashirikiano ya pamoja, namna bora ya kuunganisha nguvu ya kifedha, nguvu ya rasilimali watu, nguvu ya utoaji wa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ili wananchi waweze kushiriki na sisi pia, na sisi tukashiriki moja kwa moja. Lengo tutunze vyanzo vya maji, tuweze kupata maji haya yawe ni maji yasiyofuata misimu, iwe ni kiangazi iwe ni masika, basi maji yaweze kupatikana. Huu unavyokamilika, ufuaji wa umeme tunasema ni non-consumptive, kwamba yale maji hawayatumii wakapunguza kina, ila wao wanatumia, wanazungusha mitambo na maji yanamwagika upande wa pili, yanarudi kwenye mto. Maana yake nini? Maana yake kwanza tayari hapa tutakuwa sisi Wizara ya Maji tumeshapata utunzwaji wa maji kwa wingi. Kwa hiyo hata hili tatizo tunalopitia sasa hivi kama DAWASA, mto Ruvu kushuka maji, tunaweza kuja kutumia maji haya baada ya ufuaji wa umeme yakarejea kwenye mto, na wenzetu wa DAWASA wakatumia kurejesha maji haya kwenye mifumo yao ya vyanzo vya uchakataji wa maji ya matumizi ya majumbani. Hivyo mitambo yetu ya Ruvu chini, Ruvu juu ikaonekana sasa inapata booster nyingine ya kuona sasa maji yanapatikana wakati wote, kwa sababu maji yatakuwa ni mengi sana, kwa sababu yameweza kuvunwa kwa eneo kubwa sana na matumizi yake hayapo matumizi ya kupunguza kina, ni matumizi tu ya kuweza kutoa nguvu kwenye mitambo na kuweza kuzalisha umeme.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.